Shetani, ikiwa ni kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hivyo ikitokea fursa kwamba CCM wanataka tupate maridhiano ya kitaifa, basi mimi sitopinga suala hilo, nitaliunga mkono kabisa na niko tayari mimi na wenzangu kuingia katika maridhiano hayo. Lakini lazima tuzingatie kwamba Tanzania ni tofauti na mazingira ya Zanzibar. Zanzibar ni vyama viwili ambavyo vilikuwa vina nguvu. Mazingira ya huku Tanzania bara hasa ni tofauti, kwamba una vyama kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo haitotosha kuwa na maridhiano baina ya chama cha ACT Wazalendo na CCM. Nadhani tuwe na maridhiano ya kitaifa yatakayoshirikisha vyama vyote ambavyo ni serious, na mimi nitaweza kushiriki na kuongoza hayo.
Naanzia kwa Maalim, tutarudi tena. Naanza na pale ambapo ameishia Maalim Seif mwenyewe, na maiki usishushe Maalim Seif. Maalim Seif, umezungumza mambo mengi. Umezungumza kama uko tayari kuzungumza hata kama na shetani, ili mradi kupata mwafaka wa masuala ya kitaifa. Je, kauli yako hii inahusisha mikutano ambayo umekuwa unafanya na viongozi mbalimbali wa kiserikali tangu baba wa taifa Mkapa, Mzee Mkapa, Jakaya Kikwete na juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano John Magufuli?
Naam, yote mikutano yangu ambayo nikutana na tuseme na marais wa Tanzania, lengo ni lile lile kwamba tufike pahala kama sisi wa Tanzania tujue kwamba hii ni nchi yetu sote, si nchi ya CCM peke yake. Sote tuna haki sawa kabisa kabisa. Kwa hivyo lazima katika mazungumzo hayo tuzungumze kwa usawa, sio kwamba yeye ni mkubwa zaidi kuliko wengine. Hapana, vyama vyote vina wafuasi na vyama vyote kabisa kwa mujibu wa katiba viko sawa kabisa. Kwa hivyo hilo lizingatiwe.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.